Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kuwa nanyi leo katika channel yetu ya Neno la Uzima. Mimi ni Eliasaya na niwashukuru ambao mnatufuatilia kutoka Kenya, Kongo, Uganda, Rwanda, Burundi. Lakini pia niwashukuru wanaotuangalia hapa Tanzania katika mikoa yake Mbeya, Dar es Salaam, Tanga, Arusha. Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru ambao mnatufuatilia kutoka magharibi kule Ulaya, Australia, Canada, kutoka Italia, wote mnaotufuatilia Mungu awabariki sana. Endelea kusubscribe channel yetu ili usipitwe na neno la uzima katika channel yetu hii ya Neno la Uzima. Mada yetu ya leo inasema, je, wafu wakifa wanaenda wapi? Je, wafu wakifa wanaenda wapi? Maana yamekuwepo mambo mengi yanayoleta sintofahamu ya kwamba mtu akifa anaenda wapi. Na hivyo nimeleta somo hili tujifunze, tuelewe kutoka kwenye maandiko matakatifu ya Mungu kwamba mtu akifa anaenda wapi. Je, ni kweli mafundisho yanavyosema kwamba mtu akifa kuna mahali anakwenda kuishi? Akifa anaenda kuzaliwa mahali pengine, aidha ni mnyama fulani au ni mtu? Je, ni kweli kwamba mtu akifa akienda kaburini kuna mahali anapata adhabu? Je, ni kweli ya kwamba mtu akifa kama ni mtenda mema anakwenda mahali pema peponi na akiwa ni mtenda dhambi anakwenda jehanamu kwenye moto? Haya majibu yote tutayapata, haya maswali yote tutayapata majibu yake leo. Tutayapata maswali majibu yake leo kwa mujibu wa Biblia. Mtu akifa anaenda wapi? Kwanza kabisa tunataka kujua jinsi gani mtu aliumbwa, ili tujue ya kwamba mtu akifa anaenda wapi. Ufunguo wa kwanza tunaotakiwa kuujua, watu wa Mungu, ni kujua mtu aliumbwa kwa jinsi gani. Kwa hivyo tutaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 7. Fungua na mimi Biblia yako ili tupate ufunguo wa kujua ya kwamba mtu akifa anaenda wapi. Maana maneno yamekuwa ni mengi na yamewachanganya watu, na wengine wanaamini ya kwamba kabisa wafu wao hawapo, wengine wanaamini wafu wao wapo mahali fulani, yaani ndugu zao waliokufa wako mahali fulani. Kwa hivyo fungua na mimi Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 7, Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi, Mwanzo 2 katika fungu la 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo kumbe mwanadamu aliumbwa kutumia mavumbi ya ardhi, aliumbwa kupitia matope, udongo. Kwa hivyo ili tujue ya kwamba mtu akifa anaenda wapi, ni lazima tufahamu mtu aliumbwa kwa jinsi gani, na tumeona ya kwamba mtu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, alafu baada ya kuumbwa kwa mavumbi ya ardhi akapuliziwa pumzi ya uhai. Hii inamaanisha ya kwamba wakati ameumbwa kutumia udongo, yale mavumbi ya ardhi, hakuwa na pumzi ya uhai. Maana yake alikuwa li udongo, lilikuwa ni lisanamu lisilopumua, li udongo. Lakini Mungu kwa sababu yeye ni muweza, akapulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai ndiyo ikaenda kutengeneza mishipa inayopitisha damu, ikatengeneza mishipa inayopitisha pumzi, ikatengeneza misuli inayofanya mtu asimame, ikatengeneza mifumo yote ya mwili kwa uweza wa Mungu, ile pumzi ya uhai. Biblia inasema alipopuliziwa pumzi ya uhai ikawa nafsi sasa hai. Kwa hivyo bila pumzi ya uhai haikuwa nafsi hai, lilikuwa ni lisanamu la udongo ambalo haliwezi kunena wala kusema, haliwezi kutamka wala kuimba, haliwezi kupiga kelele, haliwezi kupaza sauti. Kwa hivyo sisi tuliumbwa kwa mfano huo, kwa mfumo huo. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa kwa mfumo wa namna hiyo, kwamba mavumbi ya ardhi yakafinywanga finyangwa na Mwenyezi Mungu, alafu baada ya kuyafinyanga katika taswira ya umbo la mtu akaweka sasa pumzi ya uhai, ikawa na nafsi hai.
Ili tujue mtu akifa anakwenda wapi, ni lazima tujue hapo kwanza. Ikawa nafsi yake katika Mwanzo 3:19. Soma na mimi hapo Mwanzo 3:19. Biblia inasema hivi. Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula machakula. Biblia inasema Mwanzo 3:16. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi katika hiyo ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Watu wa Mungu, hii ni neno la Mungu linasema, sio mimi, kwamba Mungu anamwambia Adam, utakula mazao kwa jasho, utakula matunda kwa jasho lako. Maana yake nini? Utalima ardhi hii mpaka utoe jasho. Maana yake Adamu alikuwa halimi, aliambiwa utaitunza bustani, hakuambiwa kuitunza kwa kulima kwa jasho. Aliambiwa utailima hii bustani na kuitunza, lakini si kwa kutoa jasho. Jasho lake lisingetoka, jua kali lisingemuumiza. Kwa hivyo Mungu anamwambia, kwa sababu umetenda dhambi hii ya kuniasi mimi, sasa utakula matunda na mazao ya ardhi hii kwa jasho. Alafu baada ya hapo utafika wakati hautaishi tena, utarudi kwenye ardhi ambako wewe ulitokea. Na ukisharudi kwenye ardhi ambayo wewe ulitokea, wewe ni mavumbi. Mungu anamwambia kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Haleluya! Kwa hivyo kumbe mwanadamu alitolewa kwenye mavumbi ya ardhi, akafinyangwa lisanamu. Alipokuwa amelala pale chini, Mungu akapuliza pumzi ya uhai, likawa nafsi hai. Ndio mimi ambaye ninalingia uzima ambao ukitoka ninakuwa udongo. Ninakuwa udongo. Kwa nini? Kwa sababu wanaachiliwa wadudu ambao wanakuja kuutafuna mwili wangu, na wakiutafuna mwili wangu mimi ninageuka kuwa funza mwili mzima. Mwili unamomonyoka na unageuka kuwa ardhi tena. Kwa hivyo jibu la kwanza kwamba mtu akifa anakwenda wapi? Jibu la kwanza ni kwamba anarudi katika ardhi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Hii ni Torati inasema. Hili ni neno la Mungu, sio mimi. Kwa hivyo wewe ambaye unasema kuna mahali mtu anaenda, inawezekana una neno lako lingine, lakini neno la Mungu, neno la uzima ambalo tunajifunza katika chaneli yetu hii, tunajifunza neno la uzima ambalo linasema kweli yote. Na kweli yote inayosemwa leo kwenye neno la uzima kwamba mtu akifa hakuna mahali pengine popote anapokwenda isipokuwa kwenye ardhi, isipokuwa huko alikotwaliwa. Hakuna mahali pengine anakwenda. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwanzo 2, lakini pia kwa mujibu wa Mwanzo. Tutazame pia katika Mhubiri 9 mstari wa 5 mpaka wa 10. Tuone habari hizi kwamba mwanadamu akifa anakwenda wapi. Maana mafundisho ya umizimu, mafundisho ya uongo yaliyoletwa na yule mtawala wa pale Vatican, wakanyweshwa watu, mataifa wakanyweshwa kwamba kuna mahali mtu akifa anapitishwa panaitwa purgatory, penye utakaso, purgatory, kwamba anatakaswa, alafu baada ya kutakaswa kuna anaenda sasa, kama alikuwa na dhambi anaenda motoni, kama alikuwa mwema kidogo akishatakaswa anakwenda peponi. Biblia imesema na Biblia haijipingi. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 kwamba kwa maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa, ila wafu hawajui neno lolote, kumbukumbu lao limesahauliwa, wala hawana ijara tena. Sasa wewe unayesema kwamba mtu akifa kuna mahali anaenda, unapingana na Biblia. Maana Biblia yenyewe haijipingi, ila wewe unapingana na Biblia. Biblia haijipingi kuhusu habari za kufa mtu. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2 na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 vimeeleza vizuri kwamba Adamu alipewa sharti na maagizo na akapewa maelekezo ya kwamba utalima ardhi kwa dhambi ulizozifanya, utailima ardhi, utakula matunda kwa jasho lako, lakini baada ya hapo utakufa, utarudi kwenye ardhi ambayo ulitwaliwa kwayo. Na mhubiri Suleimani anathibitisha, anasema ya kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara, kumbukumbu lao limesahauliwa. Kumbukumbu lao limesahauliwa. Usije ukaniambia kwamba babu yangu alinitokea, nilimwona babu yangu aliyekufa kanitokea, Nilimuona mama yangu, nilimuona mdogo wangu aliyekufa miaka mingi amenitokea. Biblia imesema hakuna kitu kama hicho. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hawana sehemu yoyote. Asikudanganye mtu. Huyo unayemuona unasema ni babu yako amekutokea, huyo ni shetani. Biblia imesema shetani huwa anajigeuza. Shetani huwa anajigeuza, anajigeuza ili kuja kufanya kazi yake. Kwa hivyo hakuna mtu aliyekufa anayeweza kurudi duniani isipokuwa kama amefufuliwa, lakini kama hajafufuliwa hakuna mtu anayeweza kurudi. Mtu akifa anakwenda kwenye mavumbi, maana alitwaliwa kwenye mavumbi. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia. Wewe unayefundisha au unayetuambia ya kwamba mtu akifa anarudi tena, mafundisho hayo ni ya uongo, ni ya mashetani, na sijui umeyatoa mahali gani. Fungu la 7 linasema, wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mavazi yako na yawe meupe, yani tabia yako iwe nyeupe, iwe nzuri siku zote, wala kichwa chako kisikose marihamu. Marihamu ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu, mafuta hayo yanafananishwa na roho wa Mungu, marihamu, manukato mazuri. Ehe, kichwa chako kisikose marihamu. Uishi kwa furaha pamoja na mke wa uishi pamoja. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha katika taabu zako ulizozitaabikia chini ya jua. Ehe, anasema mstari wa 10, lolote mkono wako, sikiliza, lolote mkono wako upatalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Hakuna. Asikudanganye mtu kwamba kuna mtu anaenda kuishi mahali fulani. Asikudanganye mtu kwamba akifa kuna mahali anaenda, kuna kitu anaenda kufanya tena. Biblia inasema fanya yote unayoweza kufanya, fanya. Ukiweza kula kula, ukiweza kunywa kunywa, kaa na mke wako mpendaye wa ujana wako vizuri, kwa maana huko kuzimu hakuna kazi yoyote unaenda kufanya. Huko kuzimu hakuna kula na kunywa. Mtu akifa amekufa, kumbukumbu lake limesahauriwa. Hakuna mafundisho ya kimizimu kwamba mtu akifa kuna mahali anakwenda. Hiyo hakuna. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, mtu akifa amekufa. Wewe unanifuatilia kutoka Kongo, Kenya, Uganda, tambua ya kwamba hakuna mfu anayeweza kuongea tena, never. Maandiko yanasema ulitoka kwenye mavumbi, unarudi kwenye mavumbi. Yeyote aliyekufa alirudi kwenye mavumbi. Usiniambie kwamba babu yako alikutokea, sijui mama yako alikufa alikutokea. That is devil. Huyo ni shetani. Shetani anajigeuza. Aliyekufa amekufa, kumbukumbu lake limesahauliwa, isipokuwa siku ya kiyama, ufufuo ya wafu, atafufuliwa kama alitenda mema, kama alitenda mema na kama alikuwa mwema. Katika fungu la 10 tumeona ya kwamba huko hakuna maarifa. Lolote unaloweza kulifanya lifanye. Hakuna maarifa, hakuna kazi, hakuna kitendo chochote, hakuna raha yoyote. Huko haujui chochote, unakuwa umekufa. Katika Mhubiri 3. Mhubiri 3 mstari wa 19. Mhubiri 3 mstari wa 19, Biblia inasema nini? Biblia inasema 3:19. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 3:19, naye ni nani ajuaye ya kuwa huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Mstari wa 20, kwa hiyo kikageuka kukata tamaa, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa ya moyo wangu, moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyoshughulika nayo chini ya jua. Utasema sasa, mbona mimi ninatokewa na baba yangu na bibi yangu, na umesema mtumishi wa Mungu kwamba mtu akifa amekufa, na umesema ya kwamba haya mambo ni maluelue. Hebu tusome katika kitabu cha Wakorinto ili ujue shetani anajigeuza. Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14.
Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14. Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14, Biblia inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Shetani huwa anajigeuza. Kwa hivyo inawezekana ulimuona babu yako, ulimuona bibi yako, ulimuona mjomba yako. Hayo ni mapepo, hayo ni mashetani, majini yanajigeuza kuja kukuhakikishia ya kwamba mtu hakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani alianzisha hiyo kampeni ya kwamba watu hawafi, watu hawafi, hawatakufa. Mungu alimwambia Adamu, ukila matunda haya ya huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Shetani akaja akasema, hakika hamtakufa. Kwa hiyo ile ajenda ya shetani ya kwamba hakika hamtakufa bado inafanya kazi hata leo. Kwa hivyo anakuletea mzimu, anakuletea sura ya baba yako aliyekufa, anakuletea sura ya mama yako aliyekufa, na wewe unaamini ya kwamba huyo ni mama yako, na unaanza kuogopa na unakwenda kwenye makaburi kufanya ibada za kumwabudu na kumwombea mama yako kwamba yuko mahali fulani. Huyu ni shetani anaendeleza ile ajenda ya kwamba watu hawafi, waga wanakwenda mahali fulani. Kwa hivyo huu ni uongo uliothabiti na unathibitishwa na shetani kila leo. Kwa hivyo mtu akifa anakufa hakika, anarudi ambako alitokea kwenye mavumbi. Tumeona katika Mwanzo sura ya 2 na Mwanzo sura ya 3 kwamba mtu alitoka kwenye mavumbi na anarudi kwenye mavumbi, maana huko ndiko alikotoka. Hebu tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 na ule mstari wa 3 mpaka 14. Biblia inasema basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Wenye pepo wa utambuzi, Samueli alipokuwa hai kama nabii wa Mungu aliwafutilia mbali, aliwaondoa wote, waliuawa wote, wengine waliondolewa katika nchi. Sauli anakuja kufanya nini sasa? Sauli anasema nao Wafilisti wakakusanyika, mstari wa 4, wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga kambi katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa ulimu, wala kwa manabii. Kuna wakati waliokataliwa na Mungu wakimuuliza Mungu maswali ya majibu yao, wakimuuliza Mungu majibu ya maswali yao, waga hawapewi majibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewakataa. Mungu alimwambia Sauli, mimi umenikataa na mimi nakukataa. Kwa hivyo alichokuwa anauliza Sauli anakataliwa. Kwa hiyo matokeo ya kukataliwa, badala uwe mnyenyekevu na kutii, anatafuta njia kwa wachawi, kwa wenye pepo watambuzi, yani waganga. Yani Mungu amekukataa, alafu na wewe unajikataa, unaendelea kudumu katika dhambi, wakati ilitakiwa uwe mnyenyekevu na kutubu na kuachana na dhambi zako. Matokeo yake sasa, roho yule wa shetani anakuambukiza ugonjwa wa kufisha. Unaanza kwenda kutafuta majibu kwa waganga, yaani majibu yako ambayo Mungu hajakujibu, ambapo ungetulia miguuni pake ukaendelea kuomba na kutubu, angekujibu. Maana Mungu ni mwaminifu na huwa anagairi mabaya. Inawezekana kuna dhambi nyingi umetenda na umetafuta majibu na umeombewa sana, lakini kwa sababu wewe hautubu dhambi yako, unataka tu uombewe na hutaki kutubu dhambi zako, unataka tu maombi, unataka watumishi wa Mungu tuje tukuombee, ubarikiwe, ufanikiwe, upone ugonjwa fulani, lakini hautaki kutubu dhambi zako. Mungu anaweza asikuitikie maombi yako kabisa, kama alivyofanya kwa Sauli.
Kwa hivyo Sauli baada ya kukataliwa anakwenda kutafuta majibu kwa wenye pepo wa utambuzi, waganga na wachawi ambao Samueli alikuwa amewafuta na kuwaondoa. Ndivyo inavyotokea leo kwa watu wa Mungu. Badala ya kutafuta neema na rehema mbele za Mungu baada ya kukataliwa, maana Biblia inasema Bwana humrudi mtoto wake ampendaye. Kwa hivyo ukiona mambo yamekuwa magumu na Mungu akujibu, amekurudi anakufundisha, wewe inabidi unyenyekee na uendelee kutulia. Sauli anakwenda kutafuta suluhisho baada ya kuwaona Wafilisti wamepiga kambi, wamejipanga, na yeye akaenda katika mlima wa Gilboa, akaenda kujipanga, na yeye anatafuta mashambulizi. Baada ya kuona Wafilisti walivyojipanga wakiwa na majeshi ya kutisha, Sauli akatetemeka, akaogopa kama mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa sababu hana Mungu. Wakati Sauli alivyokuwa na Mungu alikuwa shujaa, alikuwa hatetemeki, alikuwa haogopi. Ndivyo ilivyo leo kwa watu wa Mungu ambao wamemuondoa Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo wanapokutana na changamoto wanaogopa, wanakuwa na hofu. Lakini ukiwa na Mungu hauogopi. Maana Biblia imesema Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu, hata kama ni mchawi. Mchawi atakuchelewesha kwa muda. Mchawi ataweka hirizi zake, atapeleka majina yako kwenye vilinge, atakwenda kufanya matambiko, lakini hawezi kuzuia kwa sababu hana mamlaka, hana mandate, hana nguvu kumshinda Mungu. Shetani ni mchawi, ni kibaraka tu wa shetani. Kwa hivyo shetani hana nguvu, hana. Yesu anasema hana kitu kwangu. Sasa wewe uliye wa Mungu hupaswi kuogopa, hupaswi kuwa na uoga wa kumwogopa shetani. Kuna muda tu atachelewesha riziki zako na uchumi wako, lakini Mungu akiamua kushughulika naye huyo adui, waga anapigika adui mpaka yeye mwenyewe anashangaa. Halafu Mungu anamwacha ashuhudie makuu ambayo Mungu alipanga kukutendea, ambayo yeye alikuwa ameyazuia. Kuna wakati mchawi atazuia uchumi wako, unayenisikiliza. Kuna wakati mchawi atazuia mafanikio yako, lakini ukiwa na bidii katika kuomba na kunyenyekeza kwa Mungu, mchawi ataanguka, mchawi atakufa. Maana Biblia imesema usimwache mchawi akaishi. Mchawi kuna muda atadhalilika. Wewe unatakiwa kudumu katika mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Samueli akasahau hilo, akaenda kwenye pepo wa utambuzi. Kumbuka somo letu linasema wafu wakifa wanaenda wapi? Kwa hivyo hapa nimegusia ili uelewe ya kwamba waliokataliwa na Bwana huwa hata hawajitambui, huwa wanafungwa ufahamu na shetani. Wanafikiri ya kwamba kuna babu yake alikufa, anaweza akamuomba akafanikiwa. Anakwenda kwenye nyumbani kwao, anakwenda kuongea na mizimu, mambo ya ushetani, anakwenda kuongea na mapepo, eti anakwenda kuongea na babu yake aliyekufa miaka mingi. Wamefungwa na shetani wasielewe. Badala wautafute uso wa Mungu, badala waombe, wao wamefungwa kama Sauli, akaenda kutafuta wenye pepo la utambuzi. Biblia inasema nini katika mstari wa 8? Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine ili asitambulikane. Waga wanajigeuza, wanajificha, wanavaa mavazi fulani, watu wasiwaone kama wanakwenda kwa waganga, watu wasiwaone kama wanakwenda kwa wachawi. Sauli akajigeuza akavaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke yule mwenye pepo wa utambuzi usiku. Akasema nini Sauli? Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Yule mchawi anamwambia Sauli kwamba mfalme Sauli, kupitia mamlaka na nguvu za Samueli na maagizo ya kimbingu, Sauli aliwaondoa wachawi na waganga. Sasa wewe unakuja tena kuniambia nikupandishie mtu, unatafuta kuniua, unatafuta mimi niuawe. Sauli anamwambia, naye Sauli akasema, akamwapia, naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Kumbuka Samueli alikuwa ameshakufa.
Somo letu linasema wafu wakienda wapi na kwa nini watu wanaletewa maluelue. Haya maluelue tumesoma katika kitabu cha Wakorinto kwamba shetani huwa anajigeuza, anajifanya kama malaika wa nuru. Kwa hivyo hata mapepo na majini huwa yanajigeuza pia, yanajifanya babu yako aliyekufa miaka mingi, ili kuthibitisha na kukonfirmu ya kila alichokisema shetani kwamba hautakufa. Alimwambia Adam kwamba hautakufa. Mungu amesema mtakufa mkila matunda, hamtakufa. Kwa hiyo uongo huo anaudhihirisha na anauthibitisha hata leo. Tunadanganywa eti babu yako alikufa, unaona amekutokea. Mama yako alikufa, unaona amekutokea. Ni shetani huyu, anatimiza mpango wake ili uamini ya kwamba watu waga hatufi, kuna mahali tunaenda. Na ndio maana ametumia makanisa mengine makubwa kama kanisa la Vatican Roma, wanafundisha fundisho hili kwamba mtu akifa anapitishwa mahali pa utakaso. Kama alikuwa na dhambi kidogo anatakasa takaswa, alafu anapelekwa mahali pema peponi. Na ndio maana wakiwa makaburini wanasema alazwe mahali pema peponi. Sasa swali langu ni hili, kama mtu analazwa mahali pema peponi, Yesu anakuja kumfufua nani aliyelazwa mahali pema peponi? Kwa sababu anayefufuliwa ni yule ambaye yuko kwenye udongo, kumbukumbu lake limesahauliwa, hana ijala tena, hajui chochote. Yesu atakuja kumrudishia kila kilicho chake. Mifupa itarudi katika nyama zake, nyama itarudi katika mifupa yake, na uhai utarudi ndani yake. Atanyanyuka. Kama alikuwa na dhambi, atahukumiwa hukumu kupitia dhambi zake. Kama alikuwa ni mwema, atahukumiwa kwa matendo yake mema. Ndio maana matendo yako yanatakiwa kufuatana na wewe unapokwenda kaburini. Kwa hivyo hakuna habari za kufa na kwenda kufufuka na kuishi mahali fulani, au kwenda kupigwa huko chini kwamba unapigwa eti unapigwa malungu, ulikuwa na dhambi unapigwa adhabu. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya kweli kutoka katika Taurati yanasema utarudi katika ardhi, katika mavumbi ulikotwaliwa. Na Ayubu anathibitisha hilo. Ayubu anathibitisha hilo baada ya kukutana na shida nyingi sana katika jaribu lake la Ayubu. Alikutana na shuruba nyingi, akapigwa na majipu, akajikuna na kigae, akajigaragaza kwenye majivu, hali ya afya yake ikawa mbaya. Mke wake akamwambia kufuru ufe, marafiki zake wakamwambia kufuru ufe, mtukane Mungu ufe. Ayubu akasema hapana, tumshukuru Mungu kwa mema tu, mabaya yasije kwetu. Kwa kuwa nilitoka tumboni mwa mamangu ni uchi, nitarudi kwenye mavumbi nikiwa uchi. Kwa hivyo Ayubu anathibitisha ya kwamba hakuna anayekufa na kwenda mahali fulani isipokuwa kwenye udongo. Hakuna, hayupo. Katika kitabu. Kwa hiyo tunaona, tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 28 katika mstari ule, tulikuwa katika ule mstari wa 12. Biblia inasema katika mstari wa 11, ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya kuwa wewe ndiwe Sauli? Sauli alikuwa amekufa, Samueli alikuwa amekufa muda mrefu sana. Na Sauli baada ya kuona vita ni vikali dhidi ya Wafilisti, akaacha kumkimbilia Bwana kwa sababu Mungu alikuwa amemkataa. Kila akimuuliza Mungu maswali kuhusiana na habari za mapigano ya vita kwamba atashinda, Mungu hamjibu. Kwa hivyo akaona njia sahihi akimbie kwa wachawi. Akaenda kwa wachawi, na huyu mchawi akamwambia, unataka nikupandishie nani kutoka kuzimu? Akamwambia, nipandishie Sauli. Na kweli yule mchawi akampandisha Sauli. Sikiliza Biblia inavyosema. Sikiliza, mfalme akamwambia Sauli, mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Anamuuliza yule mwanamke. Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Na hii Mungu iliyoandikwa ni ya herufi ndogo, maana yake ni pepo linatoka katika nchi. Ni shetani huyu mwenye herufi ndogo. Mungu ukiona mtu ameandika Mungu kwa herufi ndogo, huyu ni shetani anatoka katika nchi, anatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo ni mazingaombwe na uchawi hapo unafanyika. Shetani anafanya kila ambacho Sauli ametaka. Siku zote unachokitaka kwa shetani huwa anafanya. Sio kwamba afanyi chochote unachotaka kwa shetani anakufanyia. Ukienda kwa mganga kutafuta uchawi ili umuue mume wako, ili utajirike, uwe ufanye nini, atakufanyia. Lakini anakufanyia kwa muktadha upi?
Anakuvuta kama kuku akaribiaye kuchinjwa wakati wa sikukuu. Kuku anayetakiwa kuchinjwa mara nyingi hakimbizwi, anarushiwa mahindi. Ukimkimbiza utateseka. Kwa hivyo shetani hataki kuteseka kwa kukimbiza, anakurushia mahindi, anakunasa. Kwa hivyo atakuletea unachokitaka. Kwa hivyo Sauli akapandishiwa Samueli wa bandia. Yule mwanamke anasema ninaona Mungu anazuka kutoka katika nchi. Ehe, sikiliza. Naye akamuuliza mfano wa nini? Sauli anamuuliza yule mganga, ni mfano wa nini? Mwanamke akajibu, yule mwanamke mchawi, ni mzee anazuka. Yaani huu ni mzuka. Kwa hivyo ukimwona ndugu yako anakuja, amekutokea, ni mama yako, ni baba yako, ni bibi yako, alikufa, hilo ni limzuka. Na mzuka tafasiri yake ni pepo, hilo ni jini, ni shetani limejibadilisha, anazuka. Kitu chochote kinachozuka maana yake hilo ni pepo. Anazuka naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka chini akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia, yani eti huyu ni Samueli sasa, anamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Yani anamwambia eti alikuwa kuzimu, sasa amemtaabisha. Unaona shetani alivyo mjanja. Shetani anazungumza sasa na Sauli, anamwambia eti mimi ni Samueli, ndio umenitaabisha kunitoa huko chini, nilikuwa nakula raha, nilikuwa na maisha yangu kule chini, nilikuwa naishi vizuri, mbona umenitaabisha kunileta juu? Unaona shetani huyu anavyofanya mambo yake. Biblia imesema kule mwanzo aliona mtu kama, aliona Mungu anazuka, anatoka katika nchi wa herufi ndogo. Alafu hapa Biblia, alafu hapa anasema ni Samueli ametoka huko, anazungumza naye. Shetani huwa anacheza kekundu, anakudanganya ili uamini. Anasema kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia. Sauli sasa anasema, Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kuliko hata wewe, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii, wala kwa ndoto, wala kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Yaani ameenda kuita eti aliyekufa. Yaani Mungu akakataa kumjibu, ndio ujue kwamba shetani ni mjanja sana. Yaani Mungu aliyekuumba na aliyemuumba huyo Samueli akatae kukujibu, na manabii wake wote walio hai wakatae kukujibu, akujibu aliyekufa. Huo ni uongo wa shetani ulioshiba. Ni lazima tutumie akili wapendwa. Wafu wakifa wanarudi kwenye mavumbi. Hakuna mfu anayekufa anakuwa hai. Samueli alikufa kabisa, akalala. Biblia inasema akalala, na kulala inamaanisha usingizi wa mauti ambao husemi, hauongei wala hutendi lolote. Lakini hapa Samueli analetwa wa uongo wa bandia, na Sauli anadanganywa, anaanza kuongea na shetani live ili aingie kingi, Waswahili wanasema. Na majadiliano yanaendelea. Samueli akajibu, huyu Samueli wa bandia. Samueli wa bandia anajibu nini katika Samueli wa kwanza 28 mstari wa 16? Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Umeona sentensi hiyo? Umeona sentensi hiyo? Mungu hajawahi kuwa adui wa mtu. Mungu hajawahi kuwa adui wa mwanadamu. Mungu ni adui wa shetani na adui wa dhambi. Maandiko yote ya Biblia yanasema Mungu ni pendo na anapenda watoto wake na hapendi kuona hata mmoja anakosea, anapotea. Lakini hapa shetani anamchonganisha Sauli na Mungu. Anamwambia, wewe Mungu amekukataa, Mungu amekuacha, kwa nini unakuja kuuliza kwangu ikiwa Mungu amekuwa adui yako? Ukisoma maandiko inabidi utulie vizuri. Soma aya kwa aya, kanuni kwa kanuni, hapa kidogo na hapa kidogo, utaelewa. Umwombe Roho akufundishe. Sasa kuna watu wanasomaga hapa wanasema mbona Sauli alifufuka akaja kuzungumza nani, mbona Samueli alifufuka akaja kuzungumza na Sauli? No, huyu ni Samueli wa bandia, ni kizuka aliyezuka.
Ni Mungu wa herufi ndogo anatoka katika nchi, anakuja kujadiliana na Samueli na Sauli, na huyu ni Samueli wa uongo. Na sasa katika fungu la 16 anawachonganisha kwamba mbona huyu Mungu amekuwa adui yako, ili Samueli ajue ya kwamba Mungu ni adui yake. Lakini kiukweli Mungu hajawahi kuwa adui wa mtu, isipokuwa Mungu ni adui wa shetani. Mungu ni adui wa shetani na adui wa dhambi. Kwa hiyo tuwe makini tunapoletewa mizimu na mizuka usiku, tunaambiwa ni baba yetu na mama yetu. Ni shetani ana mpango wa kuhakikisha anakukosesha. Katika fungu la 17, yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yani Daudi. Sikiliza, ni kweli haya maneno anayosema shetani, Mungu aliyasema kupitia Sauli. Kwa sababu gani? Shetani anasikia, ana masikio, anaelewa. Alisikia alichokiongea Samueli ambacho aliambiwa na Mungu. Samueli alimwambia Sauli kwamba ufalme wako umelaluliwa na Mungu amempatia jirani yako, yani Daudi. Kwa hivyo huu mzuka, hili pepo lina review yale yale aliyosema Mungu, kama shetani aliposema pale Eden. Alimwambia ati Mungu amesema matunda ya miti yote ya bustani msile, kwamba mkila mtakufa. Hakika hamtakufa. Mungu anajua ya kuwa siku mtakapokula mtajua mema na mabaya. Ni kweli shetani aliongea ukweli kabisa kwamba wanadamu wangekula yale matunda wangejua mema na mabaya. Ndio maana unaposoma katika sura ya 3, Mungu sura ya 4, Mungu anasema hawa watu wamekuwa kama mmoja, wamekuwa kama sisi. Huyu amekuwa kama mmoja wetu, anajua mema na mabaya. Sasa tumuondoe asije akala kwenye yale matunda ya uzima akaishi na hizo dhambi alizozijua, alizozigusa. Kwa hivyo shetani kuna wakati anatumia ukweli kupitisha uongo mkubwa. Anatumia ukweli kidogo apitishe uongo mkubwa. Hapa anamwambia maneno ambayo aliongea Samueli, na anajifanya yeye ndio Samueli, na huyu ni Samueli bandia. 18, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala hukutimiliza hasira yake kali juu ya Amaleki, kwa sababu hii Bwana amekutendea hilo lililo hilo. Naona shetani anakukataa. Yaani siku ukifanya dhambi, ukifika kwenye kiti cha hukumu, nikwambie atakukataa. Kama hapa Sauli anavyokataliwa na shetani. Walikuwa wote wakati wanafanya dhambi. Sasa hivi sasa kwenye mapatano anamkataa. Yaani itafika siku shetani atakukataa, mpendwa unayenifuatilia kutoka Kongo, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, wewe ambaye umejiaminisha ya kwamba babu yako ndiyo Mungu wako, unakwenda kumwomba kwenye makaburi kila siku, unapeleka mishumaa kila siku, unakwenda kufagilia makaburi kila siku, unakwenda kufanya ibada hapo, mara unapeleka unga, mara unapeleka mafuta. Shetani atakukataa. Maana Biblia imesema wafu hawajui neno lolote. Na wewe unasema kwamba babu yangu alikufa, ngoja nikazungumze naye, labda nitafanikiwa. Nikwambie, utakataliwa na shetani. Atakaa atasema, wewe ulimkataa Mungu na Mungu amekukataa hivyo hivyo. Shetani atakwambia hivyo kama anavyomwambia Sauli. Sauli anaambiwa kwamba wewe uligoma. Mungu alikwambia ushughulike na Waamaleki hawa ambao walileta kikwazo kwa wana wa Israeli wakati wanaingia Kanaani, wakawasumbua wana wa Israeli. Mungu akaapa kiapo kwamba hawa watafutiliwa mbali. Na wewe Sauli, Mungu alikutuma kwamba ukaue kuanzia mtoto mchanga na wote na mali zao zote, alafu wewe ukawabakisha, ukawaleta katika kambi ya Israeli. Mungu amekukataa wewe kwa sababu hukumtii. Shetani atakukataa hivyo hivyo, ndugu yangu wewe unanisikiliza. Wewe ambaye umekataa siku ya Sabato, ambayo ni siku ya ibada ya kweli, kuna siku shetani atakukataa. Wewe ambaye umekataa ubatizo wa kweli wa kuzamishwa kwenye maji, ipo siku shetani atakukataa. Kwa nini? Kwa sababu umekataa. Neno la uzima linakuja kwa upendo kwa ajili ya wokovu wako. Fanya maamuzi ya kuachana na umizimu na mafundisho ya mizimu ya kwamba mtu akifa kuna mahali anaenda.
Achana na hayo mafundisho ya uongo. Katika Luka 16 mstari wa 22 Biblia inasema, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Yaani Lazaro alikufa akazikwa, akachukuliwa katika kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa. Yeye akaenda wapi? Akaenda kuzimu. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake yule tajiri alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, aniburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateseka katika moto huu. Yaani yule tajiri wakati Lazaro akiwa hai, tajiri alikuwa anakula chakula makombo anadondosha chini, alafu Lazaro anakula yale makombo, anakula yale makombo, anakula chakula anachokula mbwa. Kwa hivyo sasa Lazaro alivyokufa, Biblia inasema akaenda kifuani mwa Ibrahimu, na huyu tajiri akaenda kuzimu. Kwa hivyo tajiri akiwa kuzimu anapata kiu sana, anamuona Lazaro akiwa kifuani kwa Ibrahimu na anamuona na Ibrahimu, anamwambia baba yake Ibrahimu, baba wa imani, amwambie huyo Lazaro achovye hata maji kidogo tu aje aniburudishe, maana nina kiu sana. Ibrahimu akasema nini? Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo ya mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo mabaya. Sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, wewe unaumizwa. Sasa fundisho hili na andiko hili waga wanasema ya kwamba linamaanisha ya kwamba Lazaro na Ibrahimu walikuwa mahali pema peponi, lakini yule tajiri alikuwa kuzimu. Sikiliza, huu ni mfano. Kama Lazaro alienda kifuani mwa Ibrahimu, na inamaanisha sasa kwamba wote wanaokufa katika hali ya kumwamini Yesu, katika hali ya ziki, waga wanaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Kama huu ni uhalisia wa neno hili, watu wangapi wamejaa kwenye kifua cha Ibrahimu? Kifua cha Ibrahimu kina ukubwa gani wa kubeba watu wote waliokufa wenye imani? Kwa hivyo fundisho hili alimaanishi hivyo kwamba huyu Lazaro alikuwa kuzimu kweli na huyu alikuwa, hili ni fumbo na mfano ambao umefunikwa ulikuwa unaelezwa hapo ya kwamba mtu akifa anakwenda, mwenye imani anakwenda katika imani ya Ibrahimu na asiye na imani anakwenda katika imani ya shetani ya moto wa kuzimu. Kwa hivyo Mungu akusaidie kuelewa maandiko haya na usiyatafasiri jinsi upendavyo wewe, bali maandiko ya kutafsirie yenyewe. Maandiko ya kutafasiria yenyewe. Nini sasa kitatokea kama wafu wakifa? Kuna mahali wanakwenda, maana yake hapata kuwa na ufufuo. Lakini kama wafu wakifa huwa wanakwenda kwenye mavumbi walikotoka, hawajui neno lolote, hawana ijara yoyote, kumbukumbu lao limesahauliwa. Lipo tumaini katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 na kuendelea. Hebu tusome hapa. Lipo tumaini. Hapa ndipo tunapofunga somo letu katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, yani waliokufa. Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Wasio na matumaini huwa wanahuzunika huku wanamkufuru Mungu. Wasio na matumaini huwa wanahuzunika mpaka wanamtukana Mungu. Wasio na matumaini huwa wanahuzunika sana, wanapitiliza. Wasio na matumaini. Biblia inasema hatutaki msijue habari za waliokufa, msije mkahuzunika kama watu wasio na matumaini. Nyinyi Wakristo, watu wa Mungu, mna matumaini mkiamini ya kwamba waliokufa watafufuka. Sikiliza katika mstari wa 14, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa, wataletwa pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Fungu la 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hizi ndizo habari njema ya kwamba waliokufa walilala usingizi wa mauti, walirudi kwenye mavumbi. Kwa hivyo Yesu ambaye alikufa na akafufuka kwa ajili ya ufufuo wetu, kwa ajili ya kutufufua tutakaokufa, atakuja na malaika, atakuja na parapanda ya Mungu, na waliolala wataisikia sauti yake, watafufuliwa. Wafu wakifa wanalala, watafufuliwa. Itoshe kusema ya kwamba amini ya kwamba Yesu atafufua walio wake waliolala kwenye mavumbi, waliopaa kwenda mbinguni, waliokwenda mbinguni tunaowashuhudia kwenye Biblia. Tunamuona Enoko alichukuliwa na Bwana, tunamuona Eliya alipaa na gari la moto, tunamuona Musa, lakini tunaona na wale ambapo Yesu alifufuka akafufuka nao, makaburi yalifunguliwa akanyanyuka na watakatifu. Kwa hivyo wengine wote wako kwenye mavumbi mpaka Yesu atakaporudi. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie kuamini ya kwamba wafu hawaendi mahali popote, wafu hawatakiwi kutumainiwa, wafu hawatakiwi kutegemewa, wafu hawatakiwi kuombwa, hawajui chochote, ila sisi tunajua ya kwamba tutakufa. Mungu akubariki.